Ambapo Chuo Kikuu cha Moi mjini Eldoret kinakabiliwa na msukosuko wa fedha na uongozi. Ripoti ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali ilitahadharisha kwamba huenda chuo hicho kikafungwa kutokana na madeni na uhaba wa fedha. Hata hivyo, tathmini ya awali inaonyesha kwamba uongozi mbaya na siasa za ukabila ni miongoni mwa matatizo yanayokisibu chuo hicho.
Baada ya kuwepo kwa takriban miongo 4, Chuo Kikuu cha Moi kimejizolea sifa za kuwa miongoni mwa vyuo vikuu tajika. Lakini sasa lipo tatizo. Chuo Kikuu cha Moi kinakabiliwa na tishio la kufungwa kutokana na mzigo wa madeni na uhaba wa fedha.
Our staff, we have been laying them off because we can no longer sustain the operations. That is happening. We are rationalizing because we have to come up with an implementation matrix where if this staff establishment was supporting 60,000 student capacity and now you have 27,000 student capacity, then you have to downsize.
Malango yaliyofungwa, kumbi za mafunzo zilizo wazi na mijengo iliyosalia mahame ni baadhi ya taswira ya masikitiko katika Chuo Kikuu cha Moi. Na kufuatia malalamiko ya wafanyabiashara waliokuwa wakikitegemea chuo hiki, ni wazi kwamba kishindo cha mdororo wa Chuo Kikuu cha Moi ni kikuu na kinatisha.
Pia nyumba zimebaki bure, ni rental houses, hakuna wapangaji, kwa wanafunzi wengi ndio walikuwa wapangaji wa kurendi nyumba. Sasa nyumba zimebaki zote bure, za biashara zimebaki hivyo, tenants hawako, biashara zimekuwa chini.
Mbali na kilio cha utekelezaji wa mkataba wa CBA, wanaitisha malimbikizi ya mishahara ambayo imecheleweshwa.
Moi University owes pension scheme about 7.2 billion Kenya shillings. The matter is even worse in the case of non-remittances that go to the banks to service loans.
Mnamo mwaka 2016, Chuo Kikuu cha Moi kilivigonga vichwa vya habari gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago alipoongoza viongozi wengine kwenye maandamano ya kupinga uteuzi wake Profesa Laban Ayiro kwa kaimu mkuu wa chuo. Mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali Nancy Gathungu alitoa tahadhari hivi majuzi kuhusu uwezekano wa chuo hiki kufungwa kutokana na madeni na uhaba wa fedha. Shadrack Miti, KTN News.
Naam, bila shaka mtazamaji, mapumziko yetu ya kwanza kabisa hapa KTN Leo Weekend. Tukirudi nitakuwa nakueleza jinsi jamaa mmoja ameamua kuasi kazi yake kama nesi na kuangalia.